Hapo ulipozungumzia swala zima la elimu, moja kwa moja nikataka niseme kwamba sasa tuende kuzungumzia kwamba kama in case ikitokea serikali kwa mfano walivyokuwa wameandika kwenye gazeti kwamba BOT ya suasua au yajivuta kuhusu matumizi ya sarafu digitali. Kwanza lazima watu tujue kwamba basically kwa sasa hivi duniani kuna watumiaji wa sarafu digitali zaidi ya milioni 425.
Yeah, ambao ni namba ndogo sana compare na world population.
Na ya, ni alama ndogo sana kwa sababu duniani tuko watu zaidi ya bilioni 7.
Yeah.
Na ukiangalia watu milioni 425 wengi ni watumiaji tu, lakini hawajui wanatumia kwa sababu gani na hawajui kwa nini wananunua zile sarafu zaidi ya kufikiria kutengeneza faida tu peke yake.
Yeah, exactly.
Sasa mara nyingi watu wengi wamechukulia ulimwengu wa sarafu digitali kama ni ulimwengu wa miujiza.
Exactly, hiyo ndio position ya watu wengi.
Kwa watu wanafikiri kwamba naweza nikawa tajiri kwa sababu ya historia, labda Bitcoin imetoka dola 0.53 mwaka 2011 mpaka saa hizi iko dola 52,000.
Yeah.
Mtu anaona kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho na mimi naweza nikabahatika kwenye sehemu moja. Lakini in real sense ukiangalia teknolojia ya blockchain ina simplify vitu, lakini behind it this is a very complicated technology, kwa sababu behind it kuna tech kawaida, kuna economics mle ndani lazima iwepo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Alafu economic yake ambayo inabidi itengeneze pale inabidi iweze kumanage watu wachache na wengi, kwa sababu once you have created it, you cannot edit it.
Yeah.
It's just like it is. Sasa ukiangalia kwa mfano hata leo hii ukisema serikali yetu ya Tanzania ya adopt mfumo wa matumizi ya blockchain, kwa mfano tuzungumzie, tukaamua kutengeneza smart contract ya matumizi au ya namna jinsi ulipaji wa kodi unavyokuwa hapa nchini, kwamba iandikwe smart contract kwamba ambayo itaunganisha akaunti za watu za crypto, masheria ya ulipaji wa kodi na nini. Sasa inaweza katokea, kwa mfano ukiangalia sasa hizi watu wengi wakifungua kampuni na kuta hawana elimu nzuri ya juu ya ulipaji wa kodi na kadhalika. Smart contract ikiandikwa yenyewe huwa ina execute tu, haihitaji negotiation na mtu yoyote. Sasa unakuta pengine mtu akichelewa kulipa sijui kodi fulani anakatwa kiasi fulani, ile smart contract imeandika ikachukua kwenye akaunti ya mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo inafika sasa unakuta baadaye zile kutokana na kutokuelewa mtu atahisi kama anaonewa na mfumo. Kwa hiyo yote itakuwa ni disadvantage kwa sababu nini? Watu hawana elimu. Mtu anaambia kwamba if someone is supposed to pay tax in 30 days, if he has not paid, deduct to his account, ambayo account ya kampuni imeunganishwa kwenye mfumo. Kwa sababu tunajua smart contract inafanya kazi under if else conditions. Sasa je, huyu mtu yuko tayari kupokea mfumo? Kwa sababu najua binadamu you can negotiate, lakini when you come to smart contract there is no negotiation, it just execute itself. Unaona? Alafu kitu kingine tuliangalia kipindi kile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa anazindua jengo la Benki Kuu ya Tanzania Mwanza. Alizungumza kwamba Benki Kuu ya Tanzania pia ianze kuangalia ni namna gani itaweza kuadopt mfumo wa blockchain na cryptocurrencies. Sasa kwa sababu ya changamoto ya watu wengi kutokuelewa na watu wengi saizi wako desperate kubadilisha maisha yao, especially vijana, kutokana na ukosefu wa ajira na kadhalika. Watu wanachukua ile clip wanasema, jamani, wamesema mkanunue crypto sijui nini na nini, yani kwamba kuna misuse ya information ambazo zinatoka kwenye authority, hata kama zile news zinakuwa ni tunasema ni habari za kufanyiwa utafiti, sio habari za kuidhinisha, ni habari za kufanyiwa utafiti. Kwa hiyo unakuta watu kwa sababu wanakuwa hawaelewi, wanachukua kale kipande tu wanaenda kuwapelekea. Na nadhani hata hiyo ni kitu ambacho kiko common sana kwa watu wa Kiafrika, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini unakuta mtu anachukua mstari tu anaenda kuhubiria mstari, habari iliyokuwa huku na huku mbele mtu haizungumzii. Na ndio maana ikitokea leo hii BOT wakasema tumeruhusu sarafu digitali, I'm telling you watu wataibiwa sana.
Yeah. Yeah, hiyo.
Wataibiwa kwa sababu gani? Unajua? Kwa sababu Watanzania walio wengi hawana elimu ya kujua sarafu digitali nzuri ni ipi na sarafu digitali zinafanyaje kazi na zipi ambazo zina criteria za kuonekana kwamba zinafanya vizuri. Watu hiyo hawana muda wa kusumbuka hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba zipo, mtu ataandika hata website tu, atasema hii ndo crypto yenyewe waliokuwa wanaisema ndo hii, nunua.
Yeah, mimi nachotaka niongeze kidogo hapo kwenye masuala ya regulation ya serikali na watu kuadopt.
You get? Yes. Yeah.
Hiyo mimi naiunga mkono kwa asilimia zote kwa sababu ni wazi. Kwa sababu tumeweza kuona saa hizi ni namna gani ile tamko la Mama Samia kuhusu mtazamo limekuwa na impact kubwa sana.
Sarafu digitali, yeah, mtazamo, yes.
Kwa walioona wameona jinsi gani watu wameitumia ile information kwamba kuwahamasisha watu wafanye hizi biashara.
Yeah. Yeah.
Lakini ni kwamba serikali kama serikali yenyewe ni sana. Kwa mfano mdogo ni hii hapa Bitcoin EFT.
Yeah.
Zile EFT ilikuwa ni project ya muda mrefu sana.
ETF, yes.
Yeah, ETF zile ilikuwa ni project ya muda mrefu kwamba watu walikuwa na shauku kuona kwamba hivi tunataka tupate mfumo rasmi wa sisi kumiliki Bitcoin, yeah.
Kuengage hizi Bitcoin, yeah.
Lakini tusiwe na complication nyingi ambazo zipo kwenye masuala ya kawaida kununua Bitcoin.
Kwenye blockchain, yes.
Yeah. Zimechukua muda sana kwa sababu ile, lakini ile pale haikuwa tu kwamba serikali haitaki watu watumie ETF, hapana.
Almost 10 years. Walikuwa wanafanya research kwamba madhara na faida.
Wanafanya research, wanatengeneza mfumo wa kumanage, yeah, kwa sababu lazima kuwa kuna mfumo wa kumanage zile ETFs vizuri kwamba hivi isitokee kuna manipulations, isitokee kuna misfunds na vitu vingine.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kwa sisi Tanzania, serikali inaweza kuwa inaona kwamba mfumo blockchain inautambua, inaujua upo una exist, Inajua watu wanaupenda huu mfumo, wanataka wafanye, tayari wanafanya, wanajua hicho kitu.
Yes. Yeah. Na anajua watu wanafanya. Yeah.
Lakini kufikia point ya wao kuidhinisha rasmi itachukua muda, ni mpaka wao pia waandae organ au sekta maalum kwa ajili ya kuoversee huu mfumo au hii process nzima.
Kwamba now
Kwa hiyo it will take time.
definitely. Yeah.
Sasa wao kutoa taarifa, yeah, of course lakini it will take time.
Na it's worth it actually. Yeah.
So kwa hii kitu Watanzania, yani hiyo tu wazi, Watanzania wasi expect leo au kesho serikali itasema jamani, kuanzia leo cryptocurrency Tanzania zitumike. Hawezi kufanya kwa rahisi rahisi.
Na ndio maana nakumbuka miezi kadhaa iliyopita governor wa Benki ya Tanzania alisema anajua kwamba vijana wengi wanajiengage na matumizi ya sarafu digitali na wanajaribu kwenda kufanya kutake risk huko kwenye kuinvest na kadhalika, lakini bado sio mfumo rasmi kwa nchi ya Tanzania kwa sababu bado hawajaweza kuona ni namna gani wanaweza karegulate matumizi ya sarafu digitali.
Itachukua muda. Alafu nyingine tuwe realistic.
Lakini akasema kama mtu anaamua kufanya, they have to know kwamba they are doing that at their own risk.
Risk.
Japokuwa sasa watu wengine kuongea vile kwa sababu alisema kwamba ikitokea umepata changamoto, serikali haina namna ya kukusaidia kwa sababu sio mfumo rasmi. Kwa hiyo ukifanya, just know that you are doing this for your own risk. Haya, watu wanaanza uliona watu walivyokuwa na react. They are reacting very different. Lakini ukiangalia ilikuwa ni kauli ambayo iko very smart kwamba they know people are doing it. Na kuna biashara nyingine ambazo haziko rasmi, zipo zinafanyika, lakini they didn't say it is illegal, but they said bado hawajaangalia, hawajapata majibu sahihi ya impact kama in case wakiruhusu matumizi ya hii sarafu au wakitoa tamko la urasimishaji wa hizi sarafu, kwa sababu hawajui ipi ni sahihi na ipi sio sahihi.
Yeah. Yeah, exactly.
Na ukiangalia hata Australia, Bank of Reserve Bank ya Australia walitoa ile pilot yao. Watu saizi wamekuwa wakisubmit kwenye serikali proposal zao za kuangalia namna gani wanaweza wakasuggest nchi ziweze kuadopt matumizi ya sarafu digitali. Uliangalia UNDP walio UDPN ambayo Universal Digital Payment Network ambayo ilitengenezwa na RedTech Technology. Walisubmit ule mfumo kwenye kongamano la Switzerland la mambo ya fedha. Walisubmit mfumo wao ambao utaweza kuunganisha CBDC pamoja na stablecoins. Ukiachana na hiyo, Australia walitoa pilot yao ambayo ilitoa ecosystem nzima namna sarafu digitali itakavyo support uchumi, innovation za watu, coin zingine na itaunganishwa vipi na mfumo wa serikali kwenye data management and then kwamba ule mfumo ambao umecontrol, kwa sababu ukiangalia blockchain is very complicated. Kwanza watu lazima wajue blockchain haiwezi kusoma taarifa za duniani za kawaida. Hicho kitu hakipo.
Yeah, of course.
Kuna segregation level au kuna segregation gap between what's going on in the real world na language ambayo inasomeka kwenye blockchain.
Na kwenye blockchain.
Kwa hiyo ukitengeneza smart contract kwenye blockchain, usitegemee kwamba hizi data za dunia zitasomeka kirahisi huku. Lazima tena uapply blockchain nyingine ambazo zina oracles, kwa mfano Chainlink, ambayo Chainlink kazi yake yenyewe ni kulink real world data ambayo inaweza ikasaidia kwenye execution ya smart contract ambayo ina deal na services za moja kwa moja za duniani.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi unaona bado sisi teknolojia yetu au uelewa wetu bado ni mdogo sana.
Tuko nyuma sana.
Kwa hiyo kabla hatujaenda kudiscuss kwamba kifanyike nini, nadhani ulikuwa unataka kuongeza kitu, nikaa kidogo nime extend mazungumzo yangu.
Yeah. Yeah, nilikuwa nataka nigusie kwamba yani Watanzania kwanza tuwe realistic, tujue kwamba viongozi wetu wengi ambao wako serikalini ni wazee wa zamani. Wengi ukiwaambia masuala ya teknolojia za kawaida hizi, teknolojia yenyewe web 2.0 ambayo tunaishi sasa hizi wengi hawajaizoea. Kwa hiyo it will require big training, selection of good people ambao wataweza kufanya hiki kitu waielewe. It will take too much time. Yaani ni jambo ambalo mimi naona lile jambo kwa sababu project nyingi za cryptocurrencies ambazo za blockchain ambazo zina exist, kama zinaruhusu wewe ufanye investment mule ndani, cha kwanza watakuambia kwamba lazima ufanye nini? Research. Kwa sababu wanajua kwamba blockchain, yani projects nyingi sana zinaendeshwa na demand ya watu, kwamba as long as people want to use it, it gets more valuable.
Research, yes. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ina maana lazima mtu ujue hilo swala. Yaani ukienda kule kwa kusikiliza wanasemaje au fulani kasemaje kuhusu kitu fulani, wewe unakuwa umeingia kule ukiwa na yani ukiwa na mtazamo ambao hauko sahihi.
Yeah, utakuwa uko nje ya reli kabisa.
Uko nje ya reli kabisa.
Na
Kwa hiyo ndio maana naamini kwamba lazima Tanzania ifike level kwamba kila mtu mwenye anayeuwa kutumia hivi vitu au hii teknolojia atafute namna ya kujifunza aweze kuelewa.
definitely that's what kilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nataka kukielezea hapo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wengi sana ambao ukiwaambia sasa hizi watu wengi wanapokuwa wanakushikisha wanaongelea kuhusu blockchain na smart contract, yani they are speaking as if kwamba mtu akisha mention smart contract basi tayari hiyo biashara ni nzuri. Watu wanashindwa kuelewa kwamba smart contract ni makubaliano haya ambayo tungeweza kuandikishana kwa kutumia mkataba na mwanasheria akatusimamia.
Yeah, kwa kuna mtu wa kuexecute mwisho wa siku.
Isipokuwa this time around yamechukuliwa yamewekwa kwenye computer language so that it can be executed automatically. Sasa huo mkataba sio lazima uwe mzuri, unaweza kuwa ni mzuri au ni mbaya. Na ndio maana kwenye mambo ya smart contract bwana, wanasema Kabla haujai install au haujai integrate kwenye blockchain, lazima we cross check several times, kwa sababu ikitokea umeifanyia implementation without checking the errors, errors itakuwa ni sehemu ya mfumo, kwa sababu you cannot change it.
Yeah, exactly. Ya, na kuchange kwake ni kwa sababu waga wanafanyaga nani, kuna zile ukiangalia kwenye
Governance voting.
Ya kuwa kuna zile utaona yani kama kuna coin fulani ina exist, alafu utaona kuna vitu yake labda viwanda na vitu.
Yes.
Yeah, zile waga sasa ubaya ni kwamba, as you said, kwamba hivi if a mistake happen, it's a part of the system.
Yeah.
Na they can advance au wanaweza waka fix the system problem kwa kutoa version nyingine ya smart contract. Maana ile itakuwa ina exist na hii pia ina exist.
Na ubaya Ehe, mvote mara pili.
Na kufanya hivyo pia mpaka watu mvote tena mara.
Na kinachotokea ni kwamba unaweza ukavote kwamba we are shifting to this new project. Kuna wengine wakakataa.
Yeah, nataka the one
Wanataka the one with mistake is the one which is favorable. So unaona kwa mfano nani? Luna. Luna project yao ilikuwa na community engagement nzuri, lakini tokenomics ilikuwa mbovu.
Luna walishift.
Ikafeli.
Watu wakatengeneza nyingine.
They had to create a version 2 ya Luna, lakini kuna watu wamegoma mbaki kwenye Luna ya version ya kwanza.
Na wanatumia mpaka leo.
Na watu wanasema sisi we are good with this. Unaona? Kwa hiyo it's something ambacho kiko very very tricky and I think kuna haja kubwa sana ya serikali kuwekeza kwenye elimu na research ili.